Mzazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Mzazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua. Mzazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Bila mbolea tija inakuwa ndogo, na sisi tunataka tuzalishe mazao mengi kwa ajili ya kuhamasisha uwepo wa viwanda ambavyo ndio kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano. Weke vizuri kwamba bei unayoiona leo sokoni ya mbolea hizi bila usimamizi wa serikali isingekuwa bei hii unayoiona sasa hivi. Yaani DAP hapa amekwambia inauzwa 68,000 kwa huyu aliyeko hapa mkoani, lakini anapomuuzia yule anayepeleka wilayani anapunguza 4,000. Haya ni maelekezo ya mamlaka kwamba yule anayeenda kuuza lazima naye apate ka faida kidogo na apate hela ya kusafirishia ule mzigo. Lakini nipende tu kufafanua kwamba sasa hivi mfano bei ya mbolea ya kupandia kwenye soko ni dola 430 kwa tani moja. Lakini kupitia mfumo huu tulipata mtu aliyepewa kuleta zabuni, aliyepewa zabuni alitoa bei ya dola 370. Kwa hiyo ni pungufu kwa dola 60. Na hii pungufu kwa kila tani ndio inampa unafuu mkulima anapopelekewa mbolea hii. Mwisho wa siku mkulima ndio anapata faida. Lakini bila usimamizi huu, ina maana mfanyabiashara anayenunua kule nje, kwa sababu bei inafahamika ni dola 430 kwa tani, hata angekuja akatuambia bei ni hii kwa sababu kule ni 430, hamna mtu angekataa na ingekuwa ni halali yake. Lakini kwa sababu ya serikali kutaka kusimamia haki kwa wananchi wake na kuwapa unafuu wananchi wake, sasa hivi inatoa zabuni kwa yule anayetoa bei ndogo ndio anapewa kwa ajili ya kuingiza, wakati huo ubora uko vile vile. Kwa hiyo tunasimamia ubora, tunasimamia usambazaji, kwa maana kwamba makampuni yote sasa yanahamasishwa kupeleka mikoani, na ikifika ngazi ya mkoa, kila mkoa umejipanga namna ya kupeleka mbolea hizi kwa wananchi. Kwa hiyo bei iliyopo leo ni bei ndogo. Bila hivyo wananchi wangenunua DAP kwa 90,000 mpaka 100,000. Kiwanda kikubwa tulichonacho ni kiwanda cha Minjingu kilichopo mkoani Manyara. Kiwanda hiki kinatengeneza mbolea za kupandia na kukuzia, lakini bado hakiwezi kukidhi mahitaji ya nchi nzima kwa sasa. Kwa hivyo ni nia ya serikali kuona kwamba viwanda vya mbolea vinajengwa hapa nchini, hasa ukizingatia tayari tuna malighafi za kutengenezea mbolea. Hii gesi tulionayo mikoa ya kusini inaweza ikatengeneza mbolea za kukuzia, na tayari serikali iko kwenye mazungumzo na baadhi ya wawekezaji ambao wamejitokeza kwamba watawekeza kule Kilwa, kule Lindi. Kwa hiyo tunaweza tukawa na mbolea zetu ambazo zitawapa unafuu sana wakulima wetu kupata bei za mbolea ziwe mbolea zenye bei ndogo ukilinganisha na hizi ambazo tunaagiza nje ya nchi, kwa sababu nje ya nchi tunatumia fedha za kigeni na soko la nje la dunia ndio linaloamua kwamba mwaka huu bei ya mbolea iweje, iwe rahisi au ngumu au namna. Na kuna mambo kadha wa kadha ambayo yamesababisha bei ya mbolea kupanda hususan mwaka huu. Tangu Januari mpaka leo mbolea za aina zote hazijashuka bei, kwa sababu China ambayo ilikuwa inatupa mbolea nyingi sana, inauza mbolea nyingi, sasa haiuzi. Viwanda vingi vimefungwa. Mbolea inayozalishwa China wanaitumia wao wenyewe kwa sababu ya wingi wao na uhitaji mkubwa katika sekta ya kilimo. Lakini kulikuwa na nchi nyingine ambayo tulikuwa napata mbolea kwa bei nzuri ya chini kabisa, nchi ya Iran, na yenyewe imewekewa vikwazo na nchi ya Marekani. Na sisi tuko kwenye kundi ambalo nchi ile ikishawekewa vikwazo hatuwezi kutumia tena dola kwenda kununua mbolea kule. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo ambayo ni ya kidunia, hatuna la kufanya, bei za mbolea zimeendelea kupanda kwa sababu ya uhitaji mkubwa wa mbolea kwa maeneo mengine. India ni nchi inayotumia mbolea sana, Brazili ni nchi inayotumia mbolea sana. Kwa hiyo tunapoingiliana kwenye msimu unakuta mbolea nyingi inatumika maeneo haya. Lakini sambamba na hilo, kupanda kwa bei ya mafuta duniani na bei ya gesi ambayo ni nishati inatumika kutengeneza mbolea, na imechangia sana kupanda kwa bei za mbolea hususan kwa mwaka huu. Lakini miaka mingi au miaka miwili mitatu iliyopita, muda kama huu mbolea huwa zinashuka sana bei, kwa sababu msimu wa kilimo kwa India na Brazil huwa umeshaisha, na sisi tunapata hiyo faida ya kupata kwa bei ya chini. Lakini mwaka huu kutokana na hilo bado bei za mbolea ziko juu. Kwa hiyo mkakati wa serikali ni kuhamasisha wawekezaji kupitia kituo chetu cha uwekezaji cha TIC, kupitia Wizara ya Viwanda. Mimi siongelei kwa sababu huko ni sekta nyingine, ni wizara nyingine, ila nafahamu kwamba kuna mipango mizuri serikali inaisimamia kwa ajili ya kupata viwanda vya mbolea.
Tumeleta mbolea ya kutosha kwenye magodown yote mawili, mbolea imejaa na nimeshasambaza Kalambo, nimepeleka Nkasi na vijiji vya karibu, kata kubwa kubwa kama Mpui na Manyere, kote nimeshapelekea. Kwa hiyo wana mbolea ya kutosha na tunauza bei elekezi ya serikali, ambapo DAP tunauza 68, lakini hata hivyo mawakala huwa tunawapunguzia, tunauzia 64 wanaopeleka kwenye wilaya wilaya huko, na urea inauzwa bei ya serikali 59, lakini wale mawakala huwa tunawapunguzia, tunauzia 56. Kwa kweli mbolea tunayo nyingi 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 ya kutosha. Changamoto kubwa ni utokaji wa mbolea. Wakulima wengi mahindi yao bei ilikuwa ndogo, lakini sasa hivi bei ambazo zimestuka za mahindi ndio wameanza kuchangamkia mbolea. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni walikuwa wanasuasua wakulima kutokana na mzigo wa mahindi ambao walivuna walikuwa hawajauza.